Wewe ni Mungu wa kweli na Mungu wa uzima. Amweka baba huyu mikononi mwako, mtoto huyu, mama huyu, binti huyu, na huyu pia naye namweka mikononi mwako, wote kwa ujumla. Dirisha takatifu kashuke kawafunike watu wote kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Utendaji wa Roho Mtakatifu kama nafsi. Roho Mtakatifu katika Agano Jipya ameelezwa hasa kwa maneno mawili, moja la Kiyunani, lingine la Kiebrania. Ametajwa kama pneuma. Ndio maana kama unasoma habari za Roho Mtakatifu, kuna somo utakalokutana nalo linaitwa pneumatology. Naanza N-E-U-M-A, pneuma. Kwa hiyo wakati unaposoma somo lile la Roho Mtakatifu ambalo jina limepewa mafunzo yale kwa lugha ya pneumatology, mafundisho yanayohusiana na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine neno la Kiyunani pneuma limekuwa derived from pneumatology, likawekwa namba moja pale kwa maana ya kumwelezea Roho Mtakatifu wa Yunani walivyokuwa wakimwelezea. Lakini Waebrania walitumia neno ruach, kwa herufi R U A C H, lakini yote yalikuwa yanalenga kumaanisha pepo uvumao, yalikuwa pia yakimaanisha roho, nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yalikuwa yakimaanisha neno pumzi. Kwa lugha nyingine, unaposema Roho Mtakatifu, maana yake una pumzi ya Mungu pia. Kwa lugha nyingine, unapoongelea Roho Mtakatifu, unaongelea pumzi, unaongelea upepo uvumao, unaongelea roho, ile nguvu iliyo ya tofauti ambayo ilitumika hata wakati wa uumbaji. Nguvu ilishuka ikafanya kazi. Unaposikia Biblia inasema kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu, maana yake ni Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa maneno yale yalikuwa anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Unaweza kuona mwanadamu alivyo wa thamani sana, kwamba Utatu Mtakatifu umehusika katika uumbaji wa mwanadamu, na hakuna kiumbe ambacho kimeumbwa katika namna ya ushirikishi wa kiwango kikubwa cha msisitizo kwa kiwango hicho. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu, tunaposema Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele, maana yake Yesu ni yule yule pia jana na leo na hata milele, lakini pia na Roho Mtakatifu ni yule yule jana na leo na hata milele, kwa sababu huwezi kuwatenganisha. Haleluya, watu wa Mungu. Na kila kimoja kinatoa heshima kwa mwenzake, kwa sababu havitengani. Ndio maana hata ukisoma habari za Yesu, usoma hata ile Matendo ya Mitume ile 38, Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu alimtia mafuta na nguvu, lakini akazunguka huko na huko akaponya wote walio na Ibilisi. Kwa ile yafanye yale, kulikuwa hakuna namna ambavyo anaweza kuyafanya bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kama Yesu alihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya hayo, wewe ni nani usihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Kama Yesu Kristo hakuweka pembeni Roho Mtakatifu, wewe ni nani usihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa lugha nyingine asema kwa Biblia inaposema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu, kwa hiyo Mungu Baba pale ndiye alikuwa anatamkwa, amesema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta. Maana yake Mungu kwa habari za kwa lugha nyingine alifanya kwa msaada wa Mungu. Yule Mungu anayetajwa pale maana yake ni Mungu Baba, kwa nafsi ya Mungu Baba. Na ziko nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu Baba ameweka ushirikisho wa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zile nafsi tatu zinafanya kazi kukamilisha. Katika utendaji nafsi tatu hizo haziwezi kutengana katika kufanya kazi. Ukiona unafunguliwa, zile nafsi tatu zimeshirikiana katika kufanya kazi. Ukiona unabarikiwa, nafsi tatu zile zimeshughulika katika kufanya kazi. Ukiona unaamka, wala usijivune, zile nafsi tatu zimefanya kazi: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiona unaweza kupata mme au mke, hauwezi kumpata kirahisi, zile nafsi tatu zimefanya kazi. Kwa hiyo ukianza kutoa moja na nyingine inaondoka na nyingine inaondoka, ukiheshimu moja na nyingine inakuja na nyingine inakuja, ili viweze kufanya kazi pamoja. Haviwezi kufanya kazi kwa namna ya tofauti, lazima vifanye kazi. Kama Yesu alihitaji msaada wa Roho Mtakatifu na nguvu, msaada wa Mungu Baba, manake nao unauhitaji ili uweze kufanya kazi sawa sawa. Hasa Roho Mtakatifu kama nafsi, ili nafsi iwe na uwezo, ili kitu kiwe na nafsi na ile nafsi iweze kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, lakini pia kama Baba alivyo hai, maana yake na nafsi halisi, maana yake Yesu ambaye ndiye Mungu Mwana, maana yake ni nafsi halisi. Kama tunasema Roho Mtakatifu kama Baba alivyo nafsi halisi, Mungu Baba, maana yake Mwana ni nafsi halisi na Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Sasa ili kitu kiwe na nafsi, kiwe nafsi hai, lazima ili kiwe na sifa ya kuwa nafsi hai, lazima kiwe na vitu vitatu. Lazima kiwe na ufahamu ambao kwa lugha ya Kiingereza tunaita mind, na lazima kiwe na kitu tunakiita will. Tunaposema will kwa lugha nyingine ni ule utashi. Lazima ili kitu kiwe ili kiwe na sifa ya kuwa nafsi hai, maana lazima kitu kinaitwa will, maana ule utashi wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kiwe na sifa ya kuwa nafsi hai, lazima pia kiwe na sifa ya kuwa na emotion. Maana yake emotion ni hisia. Kwa lugha nyingine, unaposema Mungu Baba ni nafsi hai, ni kwa sababu ana ufahamu, ana vitu vyote vile vitatu. Tunaposema Mungu Baba ni nafsi hai, maana yake Mungu Baba ana vitu vitatu. Ana ufahamu ambao tunaita mind, ana utashi ambao tunaita will, ana hisia ambayo tunaita emotion. Kwa kuwa Roho Mtakatifu tunamwita ni nafsi hai na ana sifa zote tatu, ni vizuri sana kuelewa utendaji wa Roho Mtakatifu kama nafsi hai. Anatendaje kazi kama nafsi hai? Maana unaweza ukamishia tu kujua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai, lakini anatendaje kazi kama nafsi hai? Kama tulivyosema kwamba lazima anaufahamu. Kwa nini anafahamu? Ni nafsi hai. Ana utashi. Kwa nini ana utashi? Kwa sababu ni nafsi hai. Tunasema pia ana hisia. Kwa nini ana hisia? Kwa sababu ni nafsi hai. Nataka kukuonyesha katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 27 jinsi Mungu Roho Mtakatifu alivyo nafsi hai, anavyo nafsi hai. Tuanze kuchambua kwenye eneo la ufahamu. Tuanze kuchambua Roho Mtakatifu kama nafsi hai iliyo na ufahamu. Andika Roma namba 1, ile ufahamu. Na tunataka tuangalie Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika hali ya ufahamu. Kama nilivyosema, ili Roho Mtakatifu aitwe nafsi hai pia naye lazima awe na ufahamu, lazima awe na utashi na lazima awe na hisia. Sasa tunataka tuangalie Roho Mtakatifu anavyofanya kazi kama mwenye ufahamu. Ile Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Naomba nisome hapa. Na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Tunaposema ile nia, kwa Biblia ya Kiingereza imetumia neno mind. Unaposoma neno mind kwa tafsiri ya neno mind, maana yake ni ufahamu, kwamba yeye aichunguzaye mioyo. Nani anaichunguza mioyo? Maana yake Mungu anaichunguza mioyo, ajua nia ya Roho ilivyo, na huyu Roho Mtakatifu kuombea kama Mungu apendavyo. Yule Mungu anajua nia, maana yake Roho Mtakatifu ana uwezo wa kujua, anaofahamu wa kujua kile kitu unachokiwaza, kile kitu unachokihitaji. Mtu anaweza asikufahamu, lakini Roho Mtakatifu akafahamu tofauti na vile mtu anavyokufahamu wewe. Unaweza ukaishi na mtu humjui na umfahamu, lakini Roho Mtakatifu akamfahamu mtu yule, japokuwa unakaa naye tofauti na jinsi wewe unavyomfahamu. Wakati huu unapowaza, mimi siwezi kujua unawaza nini sahihi, lakini Roho Mtakatifu anajua sasa hivi unachokiwaza, kinachosababisha Roho Mtakatifu kujua yote hayo, maana yake anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amepewa limiti, akitazama sio kila kitu anachoweza kukiona, lakini Roho Mtakatifu anatazama kila kitu mpaka kile kilichoko ndani. Haleluya, watu wa Mungu. Mwanadamu amepewa limiti, akinywa maji hawezi kuongeza, anasema nimeshiba. Lakini Mungu katika kila kitu ana uwezo wa kuangalia nje ya kile ambacho unaweza kukiona. Ili uweze kuingia ndani ya chumba unahitaji mlango ili uweze kupita. Lakini Roho Mtakatifu hafanyi kwa kanuni hizo, anaweza kupita mahala popote kwa sababu ana ufahamu, na ufahamu wake umepita fahamu za kibinadamu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo vile unavyofahamu wewe, ufahamu wewe, lakini Roho Mtakatifu kuna vingine anavifahamu nje ya vile ambavyo wewe huvifahamu. Kwa sababu kile unachokiona umepewa limiti. Maana yake Mungu ni omnipresent. Roho Mtakatifu the same ni omnipresent. Maana yake Mungu yuko kila mahali. Kama Daudi alivyosema, soma ile anasema Mungu yuko, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Hata kama ningekaa nikaweka kitanda changu hata mbali na mwisho wa bahari nikakaa, nikaweka kitanda changu kuzimu, popote atakapoenda, mahali atakapokanyaga, kwa sababu Mungu ni omnipresent, yuko kila mahali na yuko mahali pote kwa wakati mmoja. Ili wewe uweze kuwa Dar es Salaam unahitaji kusafiri, lakini Roho Mtakatifu yuko kila mahali, na wakati unapomwita Roho Mtakatifu anashuka. Ukimhitaji anashuka. Kinacholeta shida kama umhitaji, lakini ukimhitaji anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kipengele kingine. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa kwanza, naomba nisome. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi nabii wa uongo Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, Adui wa haki yote, waache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akistajabia mafundisho ya Bwana. Nachotaka kusema ni nini? Nataka kuonyesha Roho Mtakatifu alivyofahamu. Wakati watumishi wa Mungu hawa wakiwa kwenye ibada, akiwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akashuka anasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Niende haraka kuonyesha ya kwamba Paulo na Sauli, Barnaba na Sauli, maana yake wametengwa kwa kazi ile ambayo Mungu amewaitia. Unaweza ukaona kwamba unapokuwa umetengwa na Roho Mtakatifu kwa kazi maalum, kwa kuwa Roho Mtakatifu anafahamu, anaweza akawatenga watu kadhaa ndani ya watu kadhaa kwa kusudi fulani, kwa ajili ya kutimiza wajibu na kazi fulani, kama ambavyo Mungu aliruhusu kupitia Roho Mtakatifu ili Barnaba na Sauli watengwe kwa ajili ya kazi ya Injili ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Na unaweza kuona hata Bar-Yesu yule mchawi alipojitahidi kupotosha habari ya Kristo, habari njema ya wokovu, ile habari ambayo ilikuwa ni sahihi, anatafuta namna kupindisha maandiko, anatafuta namna kupindisha ule ukuu wa Mungu na mambo ambayo yalikuwa kinenwa. Wakati huo Barnaba wakati wakamkazia macho, wakagundua imo hila ndani ya moyo wake ipo nguvu kinyume na nguvu ya Mungu. Kuyagundua hayo ni mpaka ujazo wa Roho Mtakatifu, ni mpaka upate nafasi ya kutengwa kama ambavyo alitengwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Walipopata ile neema, basi Mungu akapata ile nguvu ya kupambana na mazingira yale. Unaweza ukapata shida. Wakati mwingine unaweza kukutana na shida nyingi sana kwenye maisha, lakini shida nyingine zikawa zinasababishwa na mazingira ambayo hujaruhusu Roho Mtakatifu awe sehemu yako ya maisha. Lakini kama Mungu anapokutenga kwa kazi yake maalum, maana anakupa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu kama tulivyosoma katika ile Warumi 8:27, anaweza kaona kile ambacho wewe ukioni. Wewe unaweza usione hatari, lakini Roho Mtakatifu akaona hatari, na anapokuambia pita mahala fulani, fanya jambo fulani, unaweza usilifanye, kumbe lile ambalo ungelifanya ndilo ambalo kwako lingekuwa sahihi na ulikuwa umeongozwa na Roho Mtakatifu, ila kwa sababu hujamsikiliza ukashindwa kwenda kulingana na vile anavyotaka yeye. Kinachosumbua watu, Roho Mtakatifu anapomchagua mtu anasema kwa nini awe ni mimi? Roho Mtakatifu fahamu, anajua huyu ndiye atakayetimiza kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akituongoza hata katika kuchagua viongozi, anaweza akakuelekeza mtu ambaye wengine wanaweza kumuona ni wa kawaida kabisa, lakini Roho Mtakatifu anasema huyu ndiye atakayefanya kazi hii. Farao, hebu nisikilize kwa makini. Farao yalimkuta, alikuwa anaona kama Yusufu ni mtu wa kawaida sana, lakini alipotafsiri ndoto na mambo makubwa ambayo Yusufu aliyafanya, ilifika mazingira Farao akasema, tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama huyu? Lakini mwanzoni alionekana wa kawaida sana,